Wakati anaachia ngazi katika nafasi ya uwenyekiti wa kanda jijini Arusha, Godbless Lema ameweza kutuma ujumbe mzito sana kwa umma, kwa wananchi, kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kwa wafuasi wake. Ujumbe huu ambao Godbless Lema ameutuma kwa umma umeweza kuibua hisia mseto miongoni mwa wananchi, wafuasi pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Watu wengi sana wameweza kuhuzunika kwa ujumbe huu ambao Godbless Lema ameuzungumza, lakini pia watu wengi sana wameweza kuzungumza mambo mengi sana, huku wengine wakihisi na kuona ya kwamba huenda Godbless Lema amejitoa katika siasa, kitendo ambacho kimeweza kuwaumiza watu wengi sana, huku wengine wakiona ya kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa haya ambayo yanaendelea sasa na kuwafanya wale ambao ni miamba ndani ya chama cha Chadema kujiweka mbali, yanaweza yakakipoteza chama cha Chadema na kukiumiza chama cha Chadema kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu miamba kama Godbless Lema na wengine kama kina Heche na wengine ambao wameonekana kuwa mbali kulingana na haya ambayo yanaendelea sasa ndani ya Chadema, wengi wameweza kuzungumza kwamba huenda chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaweza kupotea kwenye ramani ama dira. Unafahamu ya kwamba kwa sasa uchaguzi unafanyika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kwa sasa viongozi kwa nafasi ya uwenyekiti taifa wanafanya kampeni, ambapo uchaguzi rasmi utafanyika pindi ifikapo mwaka 2025. Kumekuweko na mambo mengi sana, mivutano ya hapa na pale, vuguvugu zito sana limekuwa likiibuka ndani ya chama cha Chadema kufuatia nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa ndani ya chama hicho. Sasa basi, hebu twende moja kwa moja tukamsikilize Godbless Lema akizungumza na kutuma ujumbe mzito uliojaa hisia kali sana ndani yake kwa umma, ambapo watu wengi sana wameweza kuumia juu ya ujumbe huu ambao Godbless Lema ameweza kuutuma kwa umma. Sina bila kupoteza wakati, hebu tumsikilize hapa Godbless Lema akizungumza. Godbless Lema anasema: Amani katibu wetu wa kanda, naomba nisomee ujumbe huu kwa viongozi wenzangu katika mkutano huu wa kanda ambao utahitimisha nafasi yangu kama mwenyekiti wa kanda leo hapa Arusha. Waheshimiwa viongozi Tanga, Manyara, Kilimanjaro na Arusha, ninasikitika kwamba sitaweza kuwa nanyi katika mkutano wa leo muhimu sana katika chama chetu kanda ya Kaskazini. Nilisafiri kuja kumuona mke wangu mpendwa na watoto na kupumzisha akili yangu kidogo, kwani niliona ninapaswa kufanya hivyo kwa ajili ya amani kubwa ya moyo wangu. Leo mtachagua kiongozi wa kanda yetu ya Kaskazini, na kama ningekuwepo ningepiga kura, lakini bahati mbaya sitaweza kupiga kura wala kuwasikiliza, lakini kama naweza kupiga kura kidijitali, please nitafurahi kufanya hivyo. Hata hivyo, ninakiri kuona na kusikia majina ya wagombea wote mliomba nafasi katika uchaguzi huu. Sina maoni yoyote kwa wakati huu, japo kuwa najua nani ningempa kura kama ningekuwa hapo na nani asingestahili kwa upande wangu. Nimekuwa kwenye kazi ya harakati kwa miaka zaidi ya 20, sijawahi kufake the struggle na niko committed very seriously, kwani nimezika na kuuguza rafiki zangu wengi kwa ajili ya wajibu mwema wa kupigania haki na ustawi wa nchi yetu. Hivyo najali sana uadilifu wa kazi hii, lakini pia nimepigwa kwa ajili yake. Nimekwenda polisi na mahabusu na mahakamani mara nyingi sana, na pia kuishi katika upweke na majonzi mara nyingi sana kwa ajili ya wajibu huu mkuu, lakini sijawahi kujuta, kwani naona ili ni kusudi muhimu katika maisha yangu na yetu wote.
Nafahamu mimi sio malaika na leo ninaweza kuwa nimewaumiza au kuwakwaza watu wengi miongoni mwenu, lakini ninaweza kula kiapo kwa mauti ya familia yangu kuwa sijawahi hata siku moja kuwaza hila juu ya mmoja wenu zaidi ya kujali pengine ubora na mkakati katika kuimarisha kazi hii muhimu ambapo wakati mwingine imeleta mtafaruku mkubwa miongoni mwetu. Viongozi mtakaochaguliwa leo, lindeni sana nidhamu ya kanda yetu. Mwenyekiti mwingine na kiongozi yoyote wa ngazi yoyote asitukanwe wala kudhalilishwa, kwa maana matusi na dhihaka zinaua sana morali ya kuwajibika. Pengine ni udhaifu kukimbia changamoto, lakini vilevile ni hekima kuwaonyesha rafiki zako na maadui zako kuwa leadership is not a title, ili sote tujue kwamba kazi yetu ni utumishi na sio prestige. Ninawatakia kila laheri katika uchaguzi wenu, mfanye kwa amani na upendo, kila mtu ajue kuwa ashindani na shetani isipokuwa rafiki zetu miongoni mwetu. Namalizia kwa kusema maazimio yetu kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025 ni no reforms no election. Maana yake ni kuzikana nafsi zetu kwa ajili ya kesho bora. Hivyo mnahitaji kiongozi atakayewaongoza katika wajibu huu mkuu. Mkiwa Arusha siku zote tambueni kuwa muna ndugu yenu katika fikra na wajibu mwema. Naomba nimalizie kwa kusema maneno haya. Amani Golugwa, wewe ni best katibu na a very good humble brother. Mungu akubariki sana. Mungu atakuinua siku moja zaidi na zaidi. Godbless Lema. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Godbless Lema kwa umma baada ya yeye kuachia ngazi ya mwenyekiti kanda jijini Arusha, ambapo Godbless Lema aliyazungumza hayo siku ya tarehe 19 Disemba mwaka huu wa 2024 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ambapo watu wengi walijumuika kwa pamoja naye katika upande wa maoni na kuonyesha hisia zao mseto juu ya hicho ambacho ama juu ya maamuzi ambayo Godbless Lema ameamua kuyachukua. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.